Wao wana vikombe 26 kama sijakosea. Sasa wameamua kuja na Mgunda, timu ya vijana msimu unaokuja wanataka wafunike rekodi yako ya nyota 3.
Wewe kwanza, mmoja kati ya kocha ambao anamkosea hadhi ni Mgunda. Mimi nawatolea mfano. Mgunda wakati anakuja kwa watoto wa Mudi alikuwa kocha mkuu wa Coastal Union. Nisikilize kwa makini. Alikuwa kocha mkuu wa Coastal Union. Baada ya huku kocha wao kukimbia njaa, wakamleta Juma Mgunda kwa njia ya vikoba, yani kwa mkopo. Sijui naelewana. Baada ya kumleta kocha mwingine, kocha Mgunda wakamweka pembeni. Baadaye sasa ili kumlealea wakampeleka kwa kina dada, kwa kina sisters, uongo. Baada sasa kuondoka watoto wa Mudi wakampeleka kwa dada wale masisters wanaita Simba Queens, wakampeleka.
Wakina nani?
Sasa mtu mwanaume kabisa ukafundisha wanawake. Sasa unaona jinsi gani walivyomkosesha hazi. Sasa kule nako walivyoona kule nako huku tena kocha yule mchicha kakimbia, wakamtoa tena kule kwa kina dada. Kocha Mgunda huyu wakamleta huku. Sasa nikueleze, Mgunda sasa hivi amemfanya kama kimada. Yaani hiyo sasa ulikuwa na mke, kimada unamwacha. Ila ukimwacha mke kimada unamrudia, ndio Mgunda sasa. Yaani ningekuwa mimi Mgunda nisingekubali. Alafu Mgunda mwenyewe mpira unaotumia naweza nikasema ni njia ya ukinyemba. Niulize kwa nini?
Kinyemba wapi, kwa nini na wewe?
Ngoja, Mgunda anatoka mkoa gani? Mgunda anatoka mkoa gani?
Sasa mpira na mkoa na mpira vinahusiana wapi?
Mgunda anatoka mkoa wa Tanga. Mgunda anatoka mkoa wa Tanga, wilaya ya Handeni. Sasa mkoa wa Tanga, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu mganga. Na ndio maana alivyoondoka ule mchicha. Sasa unakataa mkoa wa Tanga, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu mganga. Unaona bana? Alafu sasa mjumba Mgunda, ninavyojua yeye ni mambo ya ukinyemba. Jamani, wakati yule mchicha yupo na wafundisha watoto wa Mudi akiwa kocha mkuu, nazi gengeni zilikuwa shilingi 700, shilingi 500. Alivyoichukua ule Mgunda ile timu pap, naenda asubuhi gengeni nakuta nazi shilingi 2000. Kwa unaona jinsi gani kwamba mipira ya Mgunda ni ukinyemba tu kaka. Sasa uongo. Tunatoa ngoja ngoja. Nyesu mnasema Mgunda yuko vizuri. Tunakwenda kwenye mechi ambayo amechezesha. Tunakwenda katika mechi nne. Mechi ya kwanza ameanza kucheza na Wamakonde na Ngwida. Uongo? Pie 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 sare dakika 90 pale. Uongo? Walivyorudi hapa akaja kukutana na nani wale? Timu ambayo ni kichwa cha mwenda azimu, nani wale? Mtibwa, ambao muda wote anashindia miwa tu. Wakawapiga tatu pale. Wanatoka na jigama kwamba tumepiga watu watatu, na kuja kuangalia mlangoni mochwari, kwa wamepiga marehemu. Sasa katika kuzunguka zunguka ndo wakaja kukutana na mtu na dada yake Azamu. Sasa wale matokeo watoto wa Mudi na Azamu huwaga anayapanga. Mwisho wa siku akawa anagawana pointi 3 pale. Mgunda akasema bonge la kocha. So akajichanganya akaenda kwa Wahaya kule. Mama yangu pie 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 sare. Kwa mechi mbili sare, mechi mbili kashinda. Sijui nielewana, lakini katika mechi mbili hizo alizoshinda, moja ni dada yake, we shoga yake, alafu moja kapiga kibonde. Sasa huyu Mgunda leo anakwenda kukutana na Wagogo. Wagogo si unajua anachinjaga nini? Ng'ombe, wanyama. Naona wanapojiitaga wanyama sasa watajua Wagogo wale ng'ombe anachinjaga kwa kukosea, waga anapatia. Ndio leo sasa.
Kwa hiyo mechi ndio wanasimba inabidi wajiulize kwamba apewe timu asipewe.
Na hapo atakuwa hajamaliza. Nimekwambia hivi, kwanza mpaka sasa hivi watoto wa Mudi katika Tanzania hii kwa kuleta makocha wamevunja rekodi. Mpaka sasa hivi kwa Mgunda ni kocha wa 8 ndani ya msimu huu, sijui nielewana sijui. Ndani ya msimu huu makocha 8, wakati Yanga kaleta makocha hawa wawili. Yaani jepu la makocha ngapi? 6. Na wote waliokuja hajavuna kitu chochote. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi, mziki kuufikia, waambie na watasubiri sana. Watoto wa Mudi mpaka sasa hivi maji kujaa maji kupwaa. Na ndio maana nimewaambia sisi sasa hivi tuongee na watoto wa Mudi. Sisi sasa hivi kwenye ligi tunawaachia wao. Sisi sasa hivi nguvu zetu tunakwenda Arusha kucheza nusu finali. Alafu sasa tukirudi kwenye FA, tukitangaza kombe la Golden Leaf kwamba tukutane msimu ujao. Watoto wa Mudi 2023 hakuna alichokivuna kaka. Kwanza tuongee na watoto wa Mudi. Sisi sasa hivi tunaelekeza nguvu kwenye FA, makombe yote ya benki. Ukija NBC, mwanangu mambo ya benki hayo. Ukija CRDB mambo ya benki hayo. Muulize tangia NBC aanze kudhamini Yanga na ni kombe hili. Muulize mtoto wa Mudi kabeba lini? Analisikia tu kwa Yanga, alafu bado anataka kuongea na sisi. Kweli wale kichwa cha mwenda azimu. Sisi tuongee na watoto wa Mudi kaka.